Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Hapo tumewaletea pete ambayo ni ya rangi ya damu ya mzee, pia kuna mchanganyo nyingine nyekundu. Kwa nini nimewaletea pete hizi ama design ya pete hizi ambazo zenye kito hichi? Ni kwa sababu ya kuwapa faida ya pete hii na kito hichi. Katika pete zote, pete ambazo zenye nguvu ni pete ambazo zenye kito ya damu ya mzee pamoja na nyekundu na kadhalika. Kuna pete nyingine pia zina nguvu ambayo ni ya awamu ya pili, ambazo pete hii nitaweza kuwaletea tena kwenye video nyingine ya pili. Lakini video hii ya kwanza nazungumzia pete hii ambayo ni ya damu ya mzee pamoja na nyekundu. Hizi pete ni pete ambazo ukapata mtaalamu wa masharifu ambaye mwenye kujua utaalamu wa pete hizi, basi pete hizi ana uwezo wa kuzinuia na kuzichomea ubani, udi, kadhalika pia akaongea maneno yake. Basi pete hizi kama kanuia kuhusu biashara, utafanya biashara mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Ama kama ni kwa ajili ya kazi zako ama nani mambo ya kampuni, basi kampuni yako itakuwa kubwa sana na itakuwa inajufahamika sehemu mbalimbali mpaka utashangaa kutokana na pete hii na kile kiumbe ambacho amekinuia katika pete hii. Lakini pia nasema hivi, watu wengi wapo wengine kwa ajili ya utapeli, lakini ukipata mtu ambaye hii ndiyo professional yake, ana uwezo wa kukufanyia vizuri. Lakini mimi nakuomba mpate mtu ambaye ni sharifu, mfano kama mimi, lakini pia kama sio mimi ukampata mwingine kama yuko jirani yako lakini ni sharifu. Sio anayejiita sharifu, hapana. Mna maana sharifu. Sharifu sio mganga wa kienyeji. Unaposikia sharifu, hapana, haagui kwa tunguli wala haagui kwa kitabu. Sawa, hao tunaita mashehe wenye kuagua kwa kitabu, au tunawaita waganga wa kienyeji wanaagua kwa tunguli. Unaona? Tunaposema sharifu, sharifu ina maana ni mtu ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu kutoka tumboni mwa mama yake na ana karama katika mwili wake, pia anamtibu mtu kwa kutumia maji ama mkono wake. Sawa? Lakini ukisema sharifu ni watu wengi wanajiita masharifu, lakini sharifu, ukizungumzia sharifu ni yule mwenye karama ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, anatibia kwa kutumia maji, yani kama vile wanasema kuombea, wachungaji wanaita kuombea ama mashehe wanasema kusoma dua. Sawa? Lakini ukipata sharifu ambaye mwenye nguvu Mwenyezi Mungu amemjalia toka tumboni mwa mama yake, yuko hivyo, huyu ana nguvu kuliko hao waganga wa kienyeji, huyu ana nguvu kuliko huyo mganga mtara ambaye anachora tarasimu na zafaran, huyo anamzidi ambaye huyo mganga sijui wa vitabu. Yani sharifu ni mkubwa kutokana na nguvu kutoka tumbo la mama yake, na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomjalia. Basi ukimpata huyo, basi ndiye ana uwezo wa kukutengenezea pete hizi, na pete hii ikawa na nguvu. Pete hiyo ukimpata sharifu kweli, basi ana uwezo wa kukutengenezea, alafu akakwambia weka katika mkono wako pete hile. Unapoweka katika pete hile mkono wako, utaisikia kama ina mapigo ya moyo, inapiga kama mapigo ya moyo. Unavyosikia mapigo yako ya moyo yanapiga pap, afu yanatulia na mdunda tena, basi ndiyo pete hiyo. Huyo ndiye sharifu. Sawa. Lakini kwa wale ambao wako karibu na pia wanamhitaji Sharifu Ramadhani, basi bila shaka kuna namba zake ambazo zitapita hapo. Unaweza kuwasiliana naye ili uweze kukutengenezea pete hii kama wewe utakuwa uko karibu. Sharifu Ramadhani anapatikana Mwanza, Mwanza Usagara Nyangomango. Kama wewe utakuwa karibu, basi unaweza kuwasiliana naye kwa namba hizo hapo ambazo zinapita hapo. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.